Here to be down in the mighty name of Jesus. Lazima mtashindwa katika jina la Yesu. Lazima mtashindwa. Lazima mtashindwa katika jina la Yesu. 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 Hizi mapepo za giza, hizi mapepo za giza, hizi mapepo, angalia. Hizi mapepo za giza hazitatoboa katika jina lake Yesu Kristo. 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 Hizi mapepo za giza hazitatoboa katika jina lake Yesu Kristo. Hamtatoboa katika jina lake Yesu Kristo. Hamtatoboa in the mighty name of Jesus. Hamtatoboa in the mighty name of Jesus. Whatever you are doing, you must release Baba Nyamiaka. You must release Baba Nyamiaka in the mighty name of Jesus. Hata mfanye nini, hata mfanye nini, lazima mtamrelease in the mighty name of Jesus. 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 Angalia venye wanajifanya. Angalia venye wanajifanya. Angalia venye wanajifanya. Angalia venye wanajifanya. Hamtashinda katika jina lake Yesu Kristo. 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 Hamtashinda in the mighty name of Jesus. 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 Hamtashinda, lazima mtamrelease. Lazima mtarelease. Lazima mtamrelease in the mighty name of Jesus. Baba Nyamiaka penye yako, hata kama mmemchimbilia kwa kaburi gani, wapi ile kaburi yenye ilikuwa inakaa fresh, hawatakuwa na huyo mzee wamemweka huko ndani. Hawatamweka huko ndani in the mighty name of Jesus. Juu nasikia kilio inatoka huko chini. Nasikia kilio inatoka. Nilikuwa nimekuja na Dama kukuja pande hii na uoga yake, na vile vile singeweza mlazimisha kukuja ndani ya huku kwa sababu alikuwa anasema that Kenya alionanga huku haezi rudi pande hii, na singeweza mlazimisha kwa sababu nahitaji yule ambaye ana imani kukuja pande ya huku, na nilikuwa najikaza kabisa hata pia mi kukuja because nilipokuwa nikikuja siku ile usiku, guys, kama huja watch hiyo kitu you can go to my live yenye tulikuwa tumefika pande ile tukajua haswa penye hao watu wako. Nilipokuja huku usiku nilipata hakika walikuwa wamejipanga vizuri, but yule Mungu ambaye namuabudu na namuomba alinipea moyo wa kurudi tena, kwa sababu yule ambaye nilikuwa nakuja naye aliogopa na akasema that haezi kakuja huku. Na kama Collins Vevo niliamua nikasema that I will never back down to any source of evil. Sitaogopa chochote. I will fight till the last to make sure that yule ambaye anahitaji usaidizi amesaidika, yule ambaye anahitaji usaidizi kupitia kwa Mwenyezi Mungu amesaidika. I am but Collins, lakini yule ambaye yuko ndani yangu ndio yuko na nguvu kushinda chochote chenye napitia ama inanikumba. I will start with the word of prayer first of all before ni reach unto the place that naelekea. Na guys, yule mwenye ananiona, please guys, I need your prayers. I need your prayers kabisa, because where I am right now hata mimi mwenyewe siwezani nayo. I need your prayers guys, I need your prayers. All right, all Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, Father, thank you for this wonderful day. I thank you for this wonderful place, Almighty Father. These are about the people that you and you alone knows why they are here, Almighty God. You and you alone knows why they are laid here, Almighty Father. So the enemy that is trying to provoke or to cheat unto the human being or unto the creation that you have created, that they are stronger than you, we dedicate them unto you right now, Almighty Father, so that you can deal with them according to your will, Almighty Father, because we trust according to you, O Lord Father, everything shall go well, Almighty God. According to you, we shall prevail, Almighty God. According to you, we will win, Almighty Father, and become the victorious, Almighty Father. So right now, Almighty God, I come and request you, Almighty God, to come and join me, Almighty Father, so that anything that we will discuss here, anything that we will pass here, O Lord, Let it be of a victories. Let it be of a winning thing. Let it be of a winning, Almighty Father. Let it be of a winning, O Lord, so that when I am out of here, let this victory be yours, Almighty Father. Let this victory be yours, O Lord. Let this victory belong to you, Almighty God. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Cameraman, kuna sauti ambayo ninapoomba inatokea pande ya huku. Sijui kama unaziona. Kuna sauti zinatokea pande ya huku. Na kuna chochote hapa. Kuna sauti nasikia zinatokea pande ya huku. Cameraman, unaweza kam kuja kuja. Kuna sauti. No, there is nothing here. Kuna vilio mingi sana nasikia zinatokea pande ya huku ya kunionyesha that kuna wale ambayo wamelazwa hapa na hawajalazwa kwa kupenda kwao, hawajalazwa kwa imani yao, kwa kutaka kulazwa hapa, kwa sababu walilazimishwa na walitolewa ili walazwe pamoja na hawa kama kifara, na siwezi kubali. So kwa haraka nataka kuenda kuuliza, nilisikia ni wing A, kitu kama hiyo. Hebu acha nipigie Dama simu aniambie aswa penye alikuwa anasema ni wapi. Hello? Yes, hello. Yes, nauliza. Tuko huku ndani. Ulikuwa unasema ni wapi? Yes, tuko huku ndani. Hatujaona kitu kama hiyo, sijaona bado. Tuko tayari huku ndani, mimi mwenyewe niko huku ndani. Sa nifuate tu kwa taratibu. Watu wanapitanga tu hapo hivyo na hakuna kenye wanaona. Ati hawezi ona. Okay. So zimejificha lakini ziko tu open hapo, hata watu wanapita lakini hawaoni. Sawa sawa. Okay, Dama, nataka ufanye hivi. Continue praying. Continue praying kabisa. Kwa sababu penye naelekea naenda vita. Okay? Continue praying penye uko hapo hivyo. Sawa sawa. So umesema tunaenda aje? Pande ya huku. Wing what? Oh, kuna watu wanafanyanga kazi huku, unaweza ulizia. Okay. Sawa sawa. Ya, naona kama kuna mtu mwenye ako huku anafanya kazi, lakini wacha nimuulizie kama ni yeye ama ni wapi. Sawa sawa. Sawa sawa. Cameraman, kenye nataka ufanye saizi ni tuendelee kwa ombi. Omba kimoyomoyo kwa sababu penye tuko hata pia mimi saizi naona uofu mingi sana juu siko tayari. Omba kimoyomoyo, omba kimoyomoyo, omba kimoyomoyo. Lazima tumwaibishe huyu shetani ambaye anataka kuharibu maisha ya wengine. Lazima tumwaibishe yule shetani ambaye anajaribu kuharibu maisha ya yule Mungu ametangulia akatengeneza ili akae mzima hadi saizi. Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, Father, thank you for this day, Almighty God. I thank you for this wonderful morning, Almighty Father. I thank you for this wonderful... Oh, si ndio huyu? Acha niulize kama huyu anajua huko. Ah?
Collins.
Na nani we? Okay, in the mighty name of Jesus. Ni hao hao. Huh?
Collins.
Cameraman, usiogope kuja. Unaogopa nini?
Umekuja kutafuta nini huku? Collins.
Hautanitisha, hamtanitisha, hamtanitisha. Huku lazima nitakuja nipate yule ambaye mmemlazimisha huku.
Ambaye unakuja kutafuta.
Hamtanitisha. Cameraman, usiogope kuja. Sitatishwa in the mighty name of Jesus. Lazima huyo baba Nyamiaka nimsaidie in the mighty name of Jesus. Lazima nimsaidie.
Collins. Ambaye unakuja kutafuta lazima ungane nasi.
Hakuna.
Lazima ungane nasi.
Hakuna. Labda kama yule Mungu ambaye namuomba amelala, lakini yule Mungu namuomba najua yuko, lazima huyo atakombolewa, lazima atatolewa in the mighty name of Jesus. Lazima atakombolewa, lazima.
Lazima ungane nasi.
Sitakubali na sitakubali. Nyinyi hata mfanye nini, sitakubali na sitakubali. Kenye mnajaribu kufanya, kenye mnajaribu kufanya, mta succeed.
Lazima uungane nasi.
Hamta succeed. Hamta succeed in the mighty name of Jesus. Na nimekuja hapa hivi ili niaibishe yule shetani ambaye yuko ndani yako, ya kwamba hana nguvu na hana mamlaka. Hana mamlaka hata kwa yule ambaye amekufa. Hana mamlaka. Hamuna nguvu in the mighty name of Jesus. Na mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus. The evil that is speaking to me right now, I command it to shut up. Because the devil that is in you has no power here. Yule ambaye mko naye niko sure that hamtaweza in the mighty name of Jesus. Na mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe in the mighty name of Jesus. Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Cameraman, huyu anajaribu kupoteza tension yetu. Anajaribu kupoteza tension yetu. Lazima tuende tufuate penye huyo yuko. Tusipofanya haraka watafanya ile kenye wanatamani kufanya. Unaona? Unaona venye wanatembea? Hawataweza. Huku wanajifanya ni kama binadamu na hawana nguvu. In the mighty name of Jesus. Kenye nataka ufanye ni that wakati tunakumbana nao, unaona ameshaenda, hayuko? Hapo ndo penye nakwambia that hizi vitu zina nguvu. Kenye nataka tufanye ni that tuzidi kuweka maombi pamoja na wewe. Hata kama huyu anajaribu kunizuia, nilikuwa nimeambiwa that wing A. Sitakubali. Kuja tuende. Sitakubali. Na siwezi kubali that shetani atawale hii boma eti yeye ndio kusema. Siwezi kubali. Kuja tu, usiwe na hofu. Lazima tuulize mpaka tujue penye hao watu wanakuanga. Hiyo wing A penye iko. Hiyo wing A penye iko. Kuja tuende. Wing A penye iko ndio nataka kujua. Kwa sababu hapa hivi is just an open area. Huh? Hey, Mungu wangu. Unasikia tu venye watu wanalia. Unasikia tu venye kilio iko hapa. May their soul rest in peace. May their soul rest in peace. Wengi waliko hapa si wote waliokuja hapa kukuja kama kupenda kwao ama siku yao ilikuwa imewadia. Wameenda kama ni wachanga, wameenda kama bado hawajafika. Kuja tuende, lazima tumsaidie huyo kabla wakati wake wa kufanyiwa hiyo kisanga ifike. Kilio kila kona. Eh, hapana. Kilio kila kona. Cameraman. Sasa hii wing A ni wapi? Huh? Hii wing A tutaenda ni wapi? Kuja tuende pande hii. Hii wing A ni wapi? In the mighty name of Jesus. In the mighty Waweza Mungu Baba, waweza. Waweza mwenye heri, waweza wa kuabudiwa na utukufu ni wewe Bwana mwenye enzi. Lazima nitapata hii place yao. Lazima nitapata. Lazima nitapata. Lazima nitapata hii place yao. Wa kuabudiwa na utukufu ni zako wewe Bwana mwenye enzi na uweza ni wako. Hakuna Mungu kama wewe. Na sioni, lakini nasikia sauti yao. Nasikia sauti yao. Nasikia hiyo sauti yao. Nasikia hiyo sauti yao. Cameraman, sijui kama unasikia the kind of voice yenye nasikia za kilio na kucheka. Nasikia hii sauti yao, nasikia hii sauti yao, na hii sauti yao venye inakuja ni kulia, kucheka. I don't know what they are doing. Sijui haswa wanafanya nini. Hawata succeed in the mighty name of Jesus. Wa kuabudiwa na utukufu ni wewe Bwana Mwenye heri ni wewe, e Bwana.
Kitu naogopesha.
Usiogope, usiogope, twende, usiogope.
Nakaa kama naguzwa guzwa huku nyuma.
Si tumeingia kwa territory yao. Huh? Usiogope, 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 kuja tuendelee. Lazima mpaka tutajua penye wako, kwa sababu nimeambiwa na Dama that ni wing A, na mimi according to my kenye naambiwa na Roho Mtakatifu ni that the place that I'm heading ndio penye wako, kwa sababu venye nakuja hivi ndio venye nasikia kilio na sauti ikitokea pande hii. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu aliye kama wewe, aliye kama wewe, kama wewe Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe, wa kuabudiwa na kupewa sifa. Cameraman, kuja, kuja, usiogope. Ni wewe Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe, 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 kama wewe, kama wewe. Unasikia sauti? Unasikia sauti? Ni pande hii. Inatoka pande hii. Kuja, kuja. Lazima tutawapata. Hakuna. Na nilisema that shetani ambaye ana aibu kukuja kutawala maishani ya mtu yeyote, hatawahi tawala. Kama Collins sitawahi kubali. Wawe wamejificha wapi, wawe wanafanya nini, in the mighty name of Jesus sitakubali. Hawatapata mamlaka, hawatapata nguvu. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, give me strength, O Lord. Father, may you walk with me, Almighty Father. As I walk through the fire, the shadow and the valley of the dead, Father, may you be with me, O Lord Father, so that I can overcome it, Almighty God. So that I can overcome and shame the devil, O Lord. So that I can come overcome and shame the devil, Almighty Father. So that I can come and show the devil that you are stronger than him. So that I can show the people of this world that you are more powerful than him, O Lord. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna. Unasikia sauti penye natokea tena? Mungu mwingine kuja kama wewe. Hakuna Mungu kuja, twende, twende. Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine. Naona watu wengine wameketi pale, wacha tuwaulize kama wanaweza jua penye tunaelekea. Lakini juu mimi nachukia saa zile tulienda tukauliza pale. Cameraman, kuja twende. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, wa kuabudiwa na utukufu zote ni zako Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unaona watu, acha tuulize, saa ingine wanaweza jua penye naelekea. Hakuna juu dama hata jui kudifferentiate watu wao na watu wa hapa, but nina imani that yule ambaye niko na yeye ana nguvu kushinda yule ambaye nitakaye mface. Cameraman, usiogope, njoo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kuja, kuja. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. I can see and feel the force that is running here. In the mighty name of Jesus. Ile force iko hapa. Ah, hawa ni wale wanafanya kazi hapa kweli? Hapana, hawa hawafanyi kazi hapa. The force that is here. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna cameraman, ukuwe na kando kidogo, kwa sababu the force that is here is not a friendly force. That's why na ndio kumbe naelewa kwa nini Dama aliogopa kukuja pande hii. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna. Hata tusiwaulize chochote. Tebu tujifanye ni kama tunapita kando, kwa sababu what I can feel here, the force that is here, sio force yenye najua ni ya kawaida. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Cameraman chunga. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine. Usiwaangalie kwa macho, usiwaangalie kwa macho. Hakuna Mungu mwingine. Hapa hivi ndio force yao inatokea. I can feel it. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. I can feel the force that is here. Hapa ndio force yao inatokea. Usiwaangalie kwa macho kabisa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Cameraman, kuja uone kwa nini nakwambia force yao inatoka hapa. Ndio hii penye wanatolea sacrifice. Unaona? Unaona venye wanachoma vitu? Hii si ati wanachoma kitu yote, ni mtu anachomwa hapa akitolewa sacrifice. Guys, I need your prayer right now. Yule ambaye ana watch kenye nasema hapa hivi, I need you to pray with me right now. I need you to pray with me. I need you to pray with me. Kwa sababu even me myself, I cannot do it alone. I need your prayers too. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Una feel the force that is here. I will not allow this to happen. I will never allow it to happen in the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. I need the Holy Spirit to guide me. Lord Father, help me, O God. Help me, Almighty Father. I need the Holy Spirit to guide me. I need the Holy Spirit to guide me. Kwa sababu hapa siwezi peke yangu. Lazima Mwenyezi Mungu aniongoze ili nipite kwa janga lolote ambaye inaweza nikumba kwa sasa. I need the Holy Spirit to guide me. I need the Holy Spirit to guide me in the mighty name of Jesus. I need the Holy Spirit to guide me. I need the Holy Spirit to guide me. The force that iko hapo ndani, najaribu kuingia na nisukuma nje. Father, in the mighty name of Jesus. And Lord, Father, can you help me to overcome the spirits that are working here, oh Lord? May you come and help me to shine and shine through you, Almighty God. May you help me to be the victoria and the winner that you want me to be. Because I trust through you, I'm going to be a winner in the mighty name of Jesus. Cameraman, njoo. Njoo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna. Cameraman, njoo. Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mmepeleka wapi huo mzee?
Collins, umejileta?
Mmepeleka wapi huo mzee?
Oh, karibu tujiunge na sisi. Umejileta mwenyewe?
Mimi sijakuja hapa ili niwe mmoja wenu. Mmepeleka wapi huo mzee?
Ulijifanya mkijenga sana na mkora sana. Leo umejileta mwenyewe. Karibu jiunge na sisi.
Sijakuja hapa hivi kupoteza wakati wangu. Wapi huo mzee mwenye mmemnyakua hapa hivi?
Mzee anatulia, karibu. Umetufuata, njoo. Mzee ako mahali pazuri, pia unaweza jiunga na yeye pia.
Sijakuja hapa kuungana na nyinyi.
Eh?
Huo mzee yuko wapi?
Kuja kuungana na sisi na umetufuata hadi kwa kwetu.
Tuendeleze maombi pamoja. Mzee ako sawa, usijali. Hata unaharibu wakati huko penye huko.
Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Huo mzee yuko wapi? Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Huyo mzee mmempeleka wapi?
Mzee anatulia. We njoo.
Father, in the mighty name of Jesus.
Huwezi toroka.
Cameraman, una feel hiyo force yenye iko hapa? Sitakubali na sitatetemeshwa na chochote mnajaribu kufanya. Hamta succeed. Wapi huo mzee?
Hutatoroka, umeamua kujiunga na sisi. Karibu.
Sitaingia hapa ndani.
Njoo, karibu jiunge na
Huo mzee yuko wapi?
mzee yuko salama, jiunge na sisi.
Mzee ako wapi? Yaani mimi nauliza kenye mnauliza, lakini mnachukua ni kama nimekuja mchezo na nyinyi, si ndio? Amjui yule mbale niko naye ana nguvu kushinda hii madhabahu yenu yenye mmeweka hapa.
Haya, acha nguvu yake ifanye kazi. Sisi tunakukaribisha madhabahuni bila shida.
Yule ambaye nimekuja naye ana nguvu kushinda hii madhabahu yenu.
Yetu ina nguvu, imekufanya utoke penye ulikuwa hadi ukuje kwetu huku.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, I declare the victory of Baba Nyamiaka to be released in the mighty name of Jesus. I declare the victory of Baba Nyamiaka to be released in the mighty name of Jesus. Hamuna nguvu. Hamuna nguvu. Hamtaweza chochote. Hamuna nguvu hapa.
Njoo, njoo jiunge na
Nahitaji yule Baba Nyamiaka ambaye mmemweka hapa hivi mpaka alisiwe. Hautanivuta.
Njoo.
Cameraman, jaribu ufunge macho, usiangalie wao kwa macho. Usiangalie hao kwa macho kabisa. Hamutanivuta. Hamutanivuta.
tushakuvuta tayari, umejikuta kwetu.
Hapa nilipo, hapa hivi nilipo, ninahitaji yule mzee ambaye mmemchukua mpaka awe huru.
Kama ni sisi hata kuwa huru.
Lazima huo mzee awe huru.
Umejileta, njoo. Acha kelele.
Huo mzee lazima awe huru.
Mzee ako sawa. Ni nini nakusumbua?
In the mighty name of Jesus. Lazima huo mzee awe huru. Lazima huo mzee awe huru. In the mighty name of Jesus. Lazima huo mzee awe huru. Hii nguvu ambaye mmeweka hapa ati mnatawala nayo mkiharibu yule ambaye amesaidika na amesaidika katika jina la Yesu, hamta succeed. Hamta succeed in the mighty name of Jesus. Hamta succeed in the mighty name of Jesus. Na mtashindwa, mshindwe in the mighty name of Jesus. Angalia hata leo washtuki. Mshindwe katika jina la Yesu. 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 Huo mzee ako wapi?
Mzee yuko,
Huo mzee ako wapi? Huo mzee yuko wapi?
We njoo umuone penye yako, njoo.
Huo mzee yuko wapi?
Kuja tukupeleke.
Hamta succeed in the mighty name of Jesus. Hamta succeed in the mighty name of Jesus.
twende tukupeleke penye mzee yuko.
Mzee ako wapi?
Twende.
Twende,
Siendi, leteni yeye hapa penye ninajua hapa mko naye.
tufuateni.
Hapa penye uko naye lazima atatolewa.
Siko huku, njoo twende.
Lazima umtoe.
Twende.
Lazima mtamtoa.
Twende, ushajileta, twende.
Lazima mtamtoa.
Tunataka kujua madhabahu yako na yako yetu hii yenye umejileta hapa ni gani iko na nguvu.
Ni lazima huyo mzee abaki huru katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Lazima huyo mzee abaki huru. Hii madhabahu yenyu haina mamlaka mbele ya Mwenyezi Mungu wangu. Na siogopi chochote, hata chochote chenye mnajaribu kufanya, sitaogopa na sitaogopa chochote. Huo mzee yuko wapi?